Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo yanazidi kuwa mazito kupitia mitandao ya kijamii baina ya msanii Alikiba lakini pia na producer muda mrefu Master J, kutokana na kile ambacho Alikiba aliweza kukishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao unaonekana kumtukana producer Master J kwa ile exclusive ambayo ilikuwa ikisambaa kupitia mitandao ya kijamii ikimuonesha Master J akiwa na mdhihaki Alikiba kwa kumuita kwamba hajui kuperform live bali anabana pua, na wasanii wengi kupitia kiwanda cha muziki Bongo Flava wanabana pua, kitu ambacho hakikumpendeza Alikiba na kuja na ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao ulikuwa umesheheni matusi kuelekezwa kwa producer Master J, ikiwemo moja ya jambo ambalo limezua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii ni pale Alikiba alipomuita Master J upinde. Tunafahamu upinde ni wale wanaume ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Hili ni moja ya jambo ambalo limekuwa debate kupitia mitandao ya kijamii, watu wakijiuliza, je, kuna ukweli kuhusiana na hili hapa, ambapo kuna wengine ambao wanaamini kwamba inawezekana ni kweli kwa sababu Alikiba back in the days alishawahi kufanya kazi na Master J kupitia record label ya Marco Chali, ambapo tunafahamu Alikiba alisharekodi ngoma mbalimbali. Marco Chali tunafahamu MJ Record, hii ni moja ya studio ambayo ilikuwa ikisimamiwa na Master J back in the days, na Alikiba alirekodi ngoma mbili tatu kupitia MJ Record. So kuna watu ambao wanasema kwamba inawezekana kwa sababu Alikiba maybe wanajuana muda mrefu na Master J, lakini kuna ambao wamepinga vikali kuhusiana na tuhuma hizi hapa, wakidai kwamba Alikiba inawezekana kutokana amekasirika kuhusiana na yeye kuchafuliwa kupitia mitandao ya kijamii, akaamua na yeye kuja na njia hii hapa ili aweze kumchafua Master J kupitia mitandao ya kijamii. Kitu ambacho watu wengi walitaraji kuona kwa Master J ni kitu gani ambacho atareact kupitia mitandao ya kijamii. Jana Master J alifanyiwa exclusive na Wasafi Media na alizungumza mambo mengi, lakini moja kubwa ambalo alizungumzia ni kwamba baada ya ujumbe ule pale kuweza kuchapishwa kupitia mitandao ya kijamii, mwanasheria wake alimcheki kwa njia ya simu kutaka kujua kwamba je, mteja wake ambaye ni Master J ni hatua zipi ambazo atazichukua kutokana na ujumbe ule pale ambao unaonekana kumchafua Master J. Lakini Master J bwana alimtaka mwanasheria wake aweze kutulia kidogo kwa sababu anaamini kwamba Alikiba ujumbe ule pale ameuandika katika ile moment ya hasira. Lakini pia akashare ujumbe ambao alisema kwamba wakati amefanya tukio lile pale na yeye anaamini kwamba alimkosea sana Alikiba, so alihitaji kuchukua picha ya Alikiba na kuiposti kupitia ukurasa wa Instagram kwa lengo la kumuomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea kupitia usiku wa Bongo Star Search Grand Final ambao ilifanyika mitaa ya Superdome Masaki. Lakini wakati upo katika process ya kuchukua picha za Alikiba na kufanya moment ya kumuomba msamaha kupitia mitandao ya kijamii, ndipo akakutana na ujumbe wa Alikiba kupitia ukurasa wa Alikiba wa Instagram akiwa anamdhihaki ama kumtukana Master J kupitia post ambayo Alikiba aliiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kikamfanya Master J akausha tulie tuna ule mpango wake kutaka kumuomba msamaha Alikiba ndio ukaishia hapo. Lakini Master J alizungumza mambo mengi na kuendelea kubaki kwenye ile msimamo wake kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava hawajui kuimba live, ikiwemo Alikiba, Diamond, Harmonize na watu wengine kama wapo. Hawawezi kabisa kushindanishwa na Bien kutoka kule nchini Kenya. So Master J aliendelea kusimamia msimamo wake na akatolea mfano mmoja kati ya wasanii kutokea Bongo ambao wanao uwezo wa kuperform live ni mtu kama Barnaba Classic, lakini pia mtu kama Christine Bella Obama. So ni moja kati ya wasanii ambao amewamention kupitia list yake ya wasanii ambao wanajua kuperform live kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Bana, una lipi la kuchangia kuhusiana na hili hapa? Mimi ni Jackson Jampele na hii hapa ni Gangana Infoz Channel. Endelea kuenjoy.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.